Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeshaweza kuwasili mtaa huu, na kama ripota wa serikali na serikali wameweza kuniamini na ndio maana wameweza kunishonea kasuti haka ili kusudi niweze kuleta ripoti live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote, na hapa nilipo siogopi lolote, na serikali wamenipatia posho, wamewekeza fedha kwangu mimi, wamenipa bilioni kadhaa kwa ajili ya kuweza kunyosha watu wanaokuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo mtaani, wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi, wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi, wanakuwa wanaikosea serikali, wanakuwa wanaitukana serikali, alafu mambo yote yanakuwa yanaenda hovyo hovyo, na wanakuwa wanaitukana serikali, na waganga wote ambao wanakuwa wanatoa masharti ya hovyo hovyo wanakuwa wanawatapeli wananchi. Leo mtazamaji, serikali wameweza kuniambia kwamba watu walio wengi wamekuwa wanaikosea serikali na wanakuwa wananikimbia. Sasa leo naenda kuwanyoosha heshima moja kwa moja, fimbo zinaenda kutembea mtaa huu. Naona mama naye amechekelea mama hapa, anasema ana maoni kuhusiana na tamko la serikali la mimi kucharaza wananchi wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo na wanakuwa wanaikosea serikali. Mama ana maoni naye anataka kuchangia lolote. Mama, shikamoo. Mzima. Watanzania, Mheshimiwa Rais anakuangalia Mama Samia huko anasema kwamba watu wanaokuwa wanafanya mambo ya kishenzi kishenzi unawaambiaje?
Waache.
Waache. Umeona mama amechekelea. Sasa hapa si pazuri kidogo, ni mlangoni kwa watu. Sasa hapa moja kwa moja tunaelekea kwa watu wanakuwa wanaendelea kufanya mambo ya kishenzi kishenzi, na anailipotia serikali matokeo haya live bila chenga, na kuna wale wapo watu ambao wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo, wanakuwa wanaikosea serikali na wanatukana serikali, wanasema hawaogopi lolote. Sasa leo serikali wameweza kusema nachalaza fimbo live bila chenga. Mtazamaji, nikuibia tu siri leo, siogopi lolote na nimefanya mazoezi na nina ulinzi, kwa hiyo niko vizuri kabisa, na kama unavyoweza kuona tunaanza kuwapita wananchi, tunawaona hapa, na leo wamesema serikali nisiweze kuua, ndio maana nina fimbo hii ndogo. Kwa hiyo ni mwendo wa kuwanyoosha fimbo na kuwachalaza moja kwa moja live bila chenga, na siogopi lolote mtazamaji. Ripota wa serikali leo ni fimbo juu ya fimbo, kwa sababu inaonekana wananchi wanakuwa wananikimbia, wanakuwa wanaikosea serikali, wanakuwa wananikimbia, hawafiki serikalini. Ngoja tupige story na jamaa. Oya, mambo vipi?
Bwana poa.
Tupo na dada mrembo kweli kweli, mambo mzima?
Safi, mzima.
Mbona unakimbia dada? Njoo njoo njoo. Nani shehe muite huyo bana, anakimbia. Mtazamaji nikuibie tu siri. Unaona anachekelea, anachekelea.
Sisi tunaondoka.
Anachekelea mtazamaji, anachekelea.
Sijui chochote kuhusu serikali, naomba niache sije nikafungwa.
Haujui chochote kuhusu serikali? Alafu mrembo kweli kweli, umeolewa?
Waini sisi tunakwenda.
Sijaolewa.
Sasa dada simama basi tupige hata picha. Eti dada, simama tupige hata picha. Simama tupige. Nani kameramani? Huyo hapa dada tupige picha.
Bwana vipi sisi tunaenda na issue zetu?
Nataka niongee na dada hapa. Dada umependeza kweli kweli. Nani vipi shemeji mzima?
Mzima. Nipo single.
Upo single? Kwa hiyo ukisema uzawadiwe uweze kuwa na ripota hapa wa serikali utajisikiaje? Yaani nchi imeamua kukuteua wewe uwe mke wa ripota wa serikali, eh?
Mke wa nani kwanza? Wewe unaongea nini bwana?
Ngoja tuongee na dada kwanza, tutarudi kwako she.
Kwa mimi dada.
Hapana, tunaongea na nani? Nani unaitwa nani?
Wewe mwambie kwa sababu nimeona anaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki.
Unaitwa nani?
Ndio Vanessa.
Vanessa. Vanessa, unakaa mtaa huu au wapi?
Hapana.
Unakaa wapi?
Nakaa kwa mswaki.
Kwa Mswaki. Na unazungumziaje serikali kuhusu wale wanaokuwa wanafanya ushenzi ushenzi, wanakuwa wanaikosea serikali, na ripota wa serikali na kusanya matukio kwa ajili ya kwenda kuipelekea serikali, wao wanakuwa wananikimbia, hawataki kwenda serikalini kuhojiwa. Unawazungumziaje? Umeona mtazamaji, dharau zimeanza, ameanza kuidharau
Sijui chochote kuhusu serikali.
Bwana mtu ondoke. Huu ripota gani wa serikali bwana?
Wameanza kuidharau serikali.
Wewe bwana, hebu tuache bwana, sisi tunawahi msikitini. Sisi tunawahi msikitini. Afu maneno wewe serikali gani? Serikali unakuwa namna hiyo hata kutuchanganya bwana.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, nimetumwa na serikali kwa ajili ya kuja kunyoosha masuala haya yanayokuwa yanaendelea na kishenzi kishenzi, na watu wanakuwa wanaikosea serikali na wanasema hawaiogopi serikali, na serikali wameweza kuwekeza fedha kwa ajili ya ripota wa serikali niingie mtaani kuweza kuwanyoosha washenzi washenzi wanaokuwa wanafanya masuala ya kuidharau serikali. Serikali wananiuliza kwa nini watuhumiwa wanakuwa hawafiki na kati wamewekeza fedha nyingi kwa ajili ya kunifanya mimi niweze kutafuta ripoti. Sasa watu wanakuwa wanafanya, nikuibie tu siri, serikali Kusema nisiue, lakini niweze kuwachalaza fimbo wote wanaokuwa wanafanya ushenzi ushenzi, wanakuwa wanafanya masuala ya kishenzi, wanaweza serikali. Na huyu shehe unayemuona hapa sio shehe na ni mshenzi mshenzi, sio shehe, ni kuibia tu siri, sio shehe. Na humu mfukoni ameweza kuficha kitimoto. Mtazamaji, kweli unaona anavyoidharau serikali eh?
Bwana kiongozi, kiongozi, kiongozi. Ujue mimi toka pale na kusikia maneno yako. Si unanielewa eh? Wewe unataka sasa tuanze sasa kuoneshana roho zetu jinsi zilivyo. Mimi bana tabia sitaki bana. Serikali hawahoji hivyo bana.
Umeona eh?
Serikali hawahoji hivyo.
Manake unaifundisha serikali namna ya kuhoji.
Ah, wewe unazungumzaje? Mimi nimesha nguruwe, wewe humu kuna nguruwe humu.
Mtazamaji, ni kuibia siri leo nachalaza mtu.
Humu
Subiri, subiri, subiri.
Eh?
kuna nguruwe humu, humu mfukoni kuna nguruwe humu.
Subiri, usipate naye shida. Kwanza ameandika hapa kanyaga.
Kanyaga.
Anataka tukanyage.
Aha, mtazamaji ni kuibia tu siri.
Mambo yako.
Leo tuko live na fimbo zitaanza kutembea sasa hivi. Ni kuibia tu siri, fimbo zitaanza kutembea sasa hivi mtazamaji, tuko live na hapa sasa hivi naanza kuchapa wote. Naanza kuchapa. Wanakuwa wanaidharau serikali, wanakuwa wanaidharau serikali, wanakuwa wanafanya masuala ya ushenzi. Mtazamaji, tuko live, wawezi akawa unauza bange anakaa mtaani kwetu. Mtazamaji, anataka kuanza kupigana na serikali. Anaanza kupigana na serikali mtazamaji. Tuko live na hapa leo nawanyosha hawa.
Mimi nakumwagia mchanga, nakumwagia mchanga.
Umeona?
Nakumwagia mchanga nakwambia. Nakumwagia mchanga. Nakumwagia mchanga sasa hivi nakwambia.
Anaanza kuikosea serikali. Tuko live na mtazamaji, leo niko live na siogopi lolote.
Wewe unasemaje? Hata kutuharibia bwana, mimi nilikuwa naenda masjid bwana. Kuwa na heshima bwana.
Hakuna. Yaani hapa tuko live bila chenga na siogopi lolote.
Bwana.
Nakwambia leo nachalaza fimbo. Fimbo zinatembea na hapa mtazamaji kumeshachangamka. Yaani hapa fimbo tu kwenda kwenda mbele.
Mbona para nkui?
Mtazamaji, tuko live kama unavyoweza kuona, fimbo juu ya fimbo.
No.
Ripota wa serikali kumeshachangamka na fimbo juu ya fimbo leo. Haiwezekani watu wanakuwa wanafanya ushenzi, wanaidharau serikali. Ripota wa serikali amefika, alafu wanakuwa wanafanya ushenzi namna hiyo.
Niache. Niache bwana, watu wasiojani.
Mama, unazungumziaje wanaokuwa wanaidharau serikali? Niendelee kuwachapa?
Endelea kuwachapa tu.
Wanakuwa wanauza bange mtaani, wanakuwa wanalea vibaka vibaka. Niendelee kuwachapa?
Eh.
Nani hapa mwingine ni mchalazi?
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Huyu mama ndo muuzaji, yule baba mvutaji.
Huyo mama.
Eh.
Mtazamaji, na hapa na huyu hapa na yeye unamchapa na huyu na yeye. Yani leo siangalii usoni, leo ni fimbo juu ya fimbo. Na mama amenipongeza. Tunaendelea. Unakaona kacheka kamelala. Huyu dada na yeye.
Bwana niache, ushanishtua moyo, moyo na mapigo ya moyo ndio. Unapata kesi sasa hivi.
Umeona?
Unapata kesi sasa hivi.
Kesi gani mnakuwa mnafanya ushenzi?
Mimi mwenzio nina pressure, ushenzi gani? Mimi naenda msikitini, ushenzi gani bwana? Mbona unanionea kama hivyo?
Kwa nini unakuwa unaikosea serikali?
Na ikosea serikali kwa jambo gani? Kwa kuvaa hivi namna hii au?
Haya, kwa nini unavaa hivi afu kumbe wewe ni mshenzi unauza madawa ya kulevya? Umeona? Leo nimeshaanza kumkamata. Serikali wanasema wako njiani kuniletea usafiri kwa ajili ya kumpeleka huyu mshenzi moja kwa moja.
Niache bwana, mimi mwenyewe ugomvi naweza. Mimi mwenyewe ugomvi naweza.
Umeona sasa anaanza kujiamini bado anaikosea serikali, na hata kama wamesema eti wanaenda kwa mjumbe, mjumbe gani atawapokea washenzi washenzi tu kama hawa? Mtazamaji, leo ilikuwa ripoti ya kampeni kubwa, na dada naye yule pale anakuwa anafanya ushenzi ushenzi, moja kwa moja. Tunakusanya wote washenzi wanaokuwa wanafanya ushenzi mtaa huu, na kwa nini wanaikosea serikali? Ripoti ya serikali nimeshachachamaa, naendelea kuchalaza. Namna hiyo mtazamaji, tulikuwa live tunaonyosha wale wanaokuwa wanafanya fanya ushenzi mtaani humu na wanakuwa wanaikosea serikali. Serikali inatoa maagizo watu wamheshimu ripota wa serikali, lakini wao wanakuwa wanaidharau serikali. Tuko live kama unavyoweza kuona bodaboda huyo umemwona anachekelea, amesema kwamba wanaenda kunikorogea juisi ili akili iweze kunikaa vizuri. Ilikuwa ripoti ya serikali kutoka haya maeneo. Niwashukuru sana, moja kwa moja tuko live bila chenga.